Hata wakinishika waende wanifunge. Mimi niliwaambia nikipea nao jamani, nawaambia ukweli, watakuja kunishika. Si niliwaambia? Bandu befwe bakhandila banja bakhola bariena. Hii maneno mimi naongea ikuwe kama ni mbegu nazika kwenye roho zenu. Mwaulile? Khembyale mbegu mioyo kyenywe. Maana kujikomboa, usitegemee mtu mwingine kukomboa. Wewe mwenyewe lazima uanze kujikomboa kwanza. So haijalishi kama Natembeya ako ama Natembeya hakuna, mabadiliko Kenya lazima itafanya nini? Lazima itakuja. Mwezi nani? Ese buri bwa wamusa khale. Sabulikhomo tawe. Kuna wengine waniambia hapana, oh, huyu Ruto ni mbaya, enda pole pole atakufanya hivi. Huyu Ruto ni mbaya, afanya hivi. Ruto ni binadamu, ama namna gani? Hata rais mahali ako anajua yeye ni binadamu. Hata kuna wale ambao wanamdanganya, wanafikiri sio binadamu, yeye mwenyewe anajua ndani ya roho yake anajua yeye ni binadamu. Namwezi nani? Sasa lazima tupendane na tuheshimiane tu. Amepewa nafasi kama rais ya Kenya, tunamheshimu. Na amepewa nafasi kama gavana wa Trans Nzoia, lazima pia afanye nini? Si ndio? Mambo ya kutuma askari usiku kwenda kusumbua watu kwa manyumba za watu, sio wanapekua pekua nini, hiyo maneno wachane nayo tu. They should leave it, ama namna gani? Ili tukae kwa taifa la Kenya tukijua hapa ni nyumbani na tunapendana. Sisi wote tuweke juhudi pamoja, tujenge taifa la Kenya. Ama namna gani, watu wetu? Hao watu wajue, wakati we kama ni MP unapeleka sadaka shilingi milioni 5, unapatia pastor shilingi milioni 5 ya sadaka, kuna watu ndani ya kanisa hawajakula. Na ndiposa mnaona mnatoa pesa na wapige makofi. Taifa la Kenya haliwezi kujengwa na harambee. Wengine wameanza kutembea na harambee, sitasikia DP anatembea na harambee, ati wanafanya empowerment. Empowerment ya harambee ilikwisha, tulitoka huko. Ilikuwa ni wakati wa Kenyatta. Mwezi nani? Saa hizi ni mipango inawekwa kwenye bajeti, inawekwa pesa, pesa inafikia mwananchi in a structured manner. Hapo ikuja hapa Mbale ukichangia shilingi milioni 10, waambie watagawana hapo, watagawana pesa ngapi ngapi? Leta miradi, empower our people. Elimu pia ikuwe ni elimu nzuri ambayo inapatia watoto wetu skill. Akitoka chuo anajua amepata ujuzi, wakienda kuishi maisha yake mazuri.